Mkurugenzi wa TEHAMA ndani ya Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, mwakilishi wa mkurugenzi wa habari Bunge. Ndugu wanahabari, leo nimewaita kwa jambo moja mahususi. Kama mtakumbuka, mnamo tarehe 28 mwezi Machi mwaka huu, mkaguzi mkuu na mdhibiti wa fedha za serikali CAG aliwasilisha taarifa yake ya ukaguzi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwenye ukumbi wa mikutano Ikulu Chamwino pale hapa hapa Dodoma. Na katika taarifa ile swala la mifumo ya TEHAMA ilijitokeza katika taarifa ya CAG, na hata hivyo vile vile wakati Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akitoa majibu yake aligusia masuala ya mifumo ya TEHAMA. Kama mnavyokumbuka wanahabari, kwamba serikali ilianzisha wizara mpya ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari tarehe 5 Disemba mwaka jana. Wizara hii ina majukumu ya kusimamia sera ya TEHAMA ya mwaka 2016 na ndio wizara ambayo inasimamia masuala ya TEHAMA ndani ya nchi yetu katika nyanja zote, na inagusa taasisi zote na wizara zote. Kwa hiyo na sisi kama wizara ambayo inasimamia masuala ya TEHAMA tumeona kwamba tumepiga hatua kubwa sana kuhakikisha kuipeleka nchi yetu katika uchumi wa kidijitali, kuboresha ufanisi ndani ya serikali, kuongeza mapato, lakini vile vile kuiandaa nchi katika biashara mtandao na kuhakikisha kwamba wananchi wanapata mawasiliano na sekta hii kuchangia katika uchumi na pato la nchi yetu. Na tumepiga hatua. Hivi ninavyoongea tuna SIM kadi zilizosajiliwa zaidi ya milioni 51 nchini. Tuna watumiaji wa internet zaidi ya milioni 32. Tuna watumiaji wa miamala ya simu kwenye milioni kama 34. Tuna miamala zaidi ya milioni 300 inafanyika kila mwezi. Tuna fedha takriban trilioni 18 zinapita katika miamala ya simu kila mwezi. Na mapato ya simu kwa mwezi Februari tu, miamala kutokana na mapato ambayo yanatokana na tasnia yetu ya mawasiliano ni zaidi ya bilioni 90 katika huu mwezi Februari, imeongezeka kutoka bilioni 80 katika mwezi Disemba. Kwa hiyo hii ni mapato ambayo yametokana na sekta yangu, lakini sijagusia mapato ambayo yanapatikana na TRA ambayo nayo yanatumia mifumo na mapato ambayo yanapatikana katika taasisi nyingine ambayo yanatokana na mifumo. Kwa hiyo kuna hatua ambayo tumeipiga, na sisi baada ya Mheshimiwa Rais na CAG kuonyesha kwamba kuna changamoto katika mifumo, sisi kama wizara tumechukulia jambo hili kwa uzito mkubwa sana na uzito ambao umestahili, na nimemwelekeza katibu mkuu wangu kuchukua hatua za haraka sana na kuitisha kikao cha wadau wataalam kukaa na kujadili kuhusiana na mambo mbalimbali. Kwa hiyo nimeelekezea kuanzia kesho kikao cha wataalamu ambacho kitaongozwa na wataalamu kutoka wizara yangu ambacho kitashirikisha Ofisi ya Rais Management, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Wizara ya Fedha, Ofisi ya CAG, TCRA, TTCL, kituo chetu cha kuhifadhi kumbukumbu NIDC, TRA na Mamlaka ya Serikali Mtandao wakutane kuanzia kesho. Na mambo ambayo nimeelekeza kwenda kuyafanyia kazi, kwanza ni moja, kufanya tathmini ya mifumo ya fedha iliyopo nchini. Tuna mifumo mingapi ndani ya nchi? Lakini pili, tupitie na kufanya tathmini ya changamoto za utengenezaji, uendeshaji na uendelezaji wa mifumo hiyo hapa nchini. Tatu, waende wakaangazie changamoto ya mifumo hii kutosomana na kutobadilishana taarifa. Lakini na nne, kwenda kuangalia jambo kubwa ambalo liligusiwa na Mheshimiwa Rais na CAG, kama kuna upotevu na mianya ya upotevu wa mapato pamoja na usalama wa mifumo hii. La nne na la tano ni kuhakikisha kwamba wanakuja na mapendekezo ya maboresho ya nini tunahitaji kuifanya kuhakikisha kwamba hiyo mianya tunaiziba, usalama wa mitandao unakuwepo, lakini nakuwa na mifumo ambayo haiwezi kupoteza mapato, lakini mifumo ambayo nayo inasomana. Kwa hiyo nimetoa muda wa wiki moja wataalamu wao waweze kufanya kazi na kuja na mapendekezo ambayo sisi kama wizara tutachukua hatua, na yale mengine ambayo yatahitaji na mimi niyapeleke katika mamlaka ya juu Tutayachukua na kuyapeleka mapendekezo hayo kwa ajili ya hatua nyingine zaidi. Nawashukuruni sana.